Mwacha ametukaribisha Ijumaa hii. Ni ibada ya kipekee sana, ni ibada ya ajabu mno, ni ibada ya baraka, ni ibada ya ufungulivu, ni ibada ambayo imekwenda kujibu mahitaji yetu, kwenda kulipa yale ya nyuma yaliyopita.
Mhm. Mhm. Sana. Mhm. Mhm. Yale ya nyuma yote ya mwaka 2024, hii ni 2025.
Yani tangu unazaliwa ni kokoro linaitwa tokokoro ile
Mhm. Yote tunabeba yote.
beba beba.
Na pia tupongeze wale ambao mliweza kuhudhuria katika ibada ya siku ya jana. Hakika watu walikuwa ni wengi mno, sisi tumefurahi kuwaona. Sasa usikose Ijumaa hii hapa.
Ilikuwa ni uzinduzi, ilikuwa ni uzinduzi.
Mm. Mhm.
Naongea kama Kiha
Ah, umeongea Kiha kabisa, sasa uko Kigoma.
Bana, mother tongue.
Ye, bana we.
Swali letu lile pale tunauliza kwamba kuna baadhi ya watu wana tabia, ukiwa ofisini ama kazini ama mahali popote kwenye kundi, yani kuna mtu yeye huwa toa twende tukale zetu bana, oa tuweze tukatoke tukafanye kamtoko fulani.
Mhm. Ndio.
Yani huyo mtu yuko tayari kukulipia, kukupa, lakini kuna mtu mwingine na mnalipwa mshahara wote pamoja na mna maisha kama yanaweza kwa yeye pia anapokea kikubwa zaidi kuliko hata wewe,
Mhm. Ndio. Na unaweza ukamlengeza tarehe za mshahara. Ana posho nyingi.
lakini hakuna hata siku amewahi kukuambia bwana twende tukale
Au bana, jua kali, chukua maji hapo.
kunywa hata maji wala hilo nalo neno.
Hata maji tu ya 700.
Kwa sisi watu wa Dar es Salaam kuna wakati joto linakuwa linachanganya kweli kweli, lakini wewe unafanya hivyo na mtu mwingine yuko tayari anatoa mpaka 50,000 20,000, bwana tule tu bwana, yani ile ni love, yani kushare love, halafu mwenzako hajai kufanya hivyo.
Sisi watu wa Dar es Salaam. Ndio, ndio.
Hii tabia ni kwa nini?
Huyo mtu pia ni wa kumtafakari mara mbili mbili. Tujuze ni kwa nini?
Tuambie. Na wewe unaweza kumpa mtu lunch ya shingapi?
Mhm. Mhm. Ndio.
Tuambie. Nianze mimi awe.
Anza tu wewe. Mimi kuna vitu natafakari hapa.
Sasa ngoja nikupatie habari kwenye gazeti ni Nipashe ukurasa wa mbele.
Mm.
Unaona hapa umepambwa nini hapa?
Mhm. Umepambwa na ya Mbowe.
Picha gani hapa? Iko wapi ya Mbowe hapa? Huyu ni Mbowe.
GodBless Lema. Yaani nikiona rangi za Chadema namuona Mbowe.
Kwa nini sio Lissu?
Si Ozeni bana.
Kwa nini sio Heche?
Ozeni sitaki.
Kwa nini sio Heche?
Niache. Niache Ozeni.
Kwa nini? Gazeti Nipashe ukurasa wa mbele limeandika Lema asema Mbowe akishinda sitagombea ubunge.
Sasa hivi Lema iko pande gani?
Pande wa Lissu atangaza rasmi kumuunga mkono Lissu, adai uchaguzi wa kanda ulikuwa na mchezo mchafu, CCM yatia neno. Habari hii iko ukurasa wa pili na watatu.
Ukiona ndugu anagombana.
Chukua jembe ukalime, nenda ukavune yale uliyoyapanda, uliyoyalima.
Wakipatana.
Hiyo ndiyo kanuni ya ugomvi wa wanandugu.
Habari ndo hiyo.
Unaona vizuri? Eti wanandoa wanagombana, unaanza kujitia kiherehere, eti muache mume wa wewe, thubutu, usirudie. Kwa hiyo huu Lema asema Mbowe akishinda sitagombea ubunge.
Kwani alikuwa Lema ana plani ya kugombea ubunge wapi?
Atangaza rasmi kumuunga mkono Lissu, adai uchaguzi wa kanda ulikuwa na mchezo mchafu, CCM yatia neno.
Lema alikuwa na mpango wa kutia nia
Si mbunge wa nani mstaafu kabla ya Gambo.
Arusha mjini. Mstaafu. Kabla ya Gambo. Kwa hiyo alitaka arudie tena kutia nia.
Sasa hapo tuachie wenyewe. Lori la ua 11 waliokwenda kuwaokoa waliopata ajali. Habari hii utaona ni habari ya kusikitisha, lakini hapo kwenye habari picha ikimuonesha mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani akiwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa huo William Mwasika walipotembelea eneo la ajali iliyotokea katika kijiji cha Chang'ombe kata ya Segera wilayani Handeni siku ya jana. Ni habari mbaya Salma, ya kusikitisha.
Mm. Mhm.
Wenzetu 11 wamepoteza uhai na hao walikuwa wanakwenda kuokoa waliopata ajali.
Mm. Mm.
Watu 11 wamepoteza uhai. Ni taarifa mbaya sana ya kusikitisha Salma.
Mhm.
Ni simulizi iliyojaa simanzi na vilio. Wananchi walijitokeza kutoa msaada wa haraka wa kuwaokoa majeruhi wa ajali waliopoteza maisha kwa kuparamiwa na roli lenye shehena ya saruji lilipopoteza mwelekeo. Yaani liliwakuta kule.
Sasa nilikuwa najaribu kufikiria Hussein, nisaidie kidogo.
Naam.
Walienda kuwasaidia baada ya ajali kutokea.
Kwa wakiwa pale lori likapoteza njia likawafuata.
How comes wenye
Umeelewa ndugu yangu?
I Da.
Upo Salma.
Very sad.
Ehe, hii ni habari mbaya. Wilaya tano hatari zaidi kwa matende na mabusha zatangazwa. Wilaya tano hatari zaidi kwa matende na mabusha zatangazwa. Hii ni habari ya magonjwa. Salma, unashtuka.
Nashtuka kwa sababu kuna vijana Uzeini, wakishajua mtu ana changamoto ya hivyo vitu ulivyovitaja, wanatembea puu, wanapuliza puu.
Hivyo bana.
Kwa kweli waga inanikasirisha.
Hivi inatokana na hiyo?
Sasa mimi sijui, yani huo ugonjwa na watu kufanya puu, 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 vina relate vipi?
Bana.
Au mtu kama ana pikipiki au gari anafanya tu tizi, sijajua, lakini na yule mtu pia anakuwa hayuko sawa.
Ni maswala tu bana.
Unaona kabisa Uzeini, mimi nishashuhudia hivi vitu. Unamuona ni anakuwa kama anajibana, anaumia, sijajua. Yaani sasa mtu kama unajua ukifanya hivyo mtu anaathirika, kwa nini unafanya hivyo? Sijajua, hebu labda kwa sababu ni magonjwa ya wanaume unaweza ukanidadavulia kidogo, oni na kupiga pipi pipi, vinahusiana gani na watu wanaumwa magonjwa? Au yule ambaye anatutazama sasa hivi, mtazamaji, unaweza kutuambia vinaingiliana vipi? Mchezo wanao vijana wengi sana huwaga nakasirishwa kwa kweli. Nakasirishwa na hiyo tabia. Tuendelee. Tuendelee. Mtazamaji, unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram andika Jehova Jireh TV, Facebook andika Jehova Jireh TV, kule mjini YouTube andika Jehova Jireh TV Tanzania. Ndugu yangu Zeni yuko hoi. Nilichosema mbona kimekufurahisha sana eh? Au hamna ukweli utahusiana na hilo? Au mimi niendelee na gazeti Mwananchi? Unaniruhusu niendelee na gazeti Mwananchi? Ozei, unaniruhusu? Kwa sababu nimekuuliza swali, bado naona uko vinahusiana vipi? Au havina mahusiano?
Anyway.
Au tumtafute mtaalamu wa afya tudadavulie.
Ngoja nimalize.
Ehe.
Ngoja nimalize gazeti.
Alafu utanipa majibu basi sawa. Maliza gazeti Nipashe.
Japani yaipatia Tanzania bilioni 354 kuendeleza kilimo na wakulima. Lakini kampeni ya msaada kisheria ya Mama Samia kuwafikia wafungwa na mahabusu, habari utaiona ukurasa wa 4.
Yeah, nice. Vizuri sana.
Yes, wagonjwa wa kipindupindu jijini Mbeya wafikia 340. Hii ni habari mbaya sana katika taarifa hii. Wataka uchaguzi serikali za mitaa urudiwe. Ni wagombea watatu wa nafasi ya wenyekiti wa serikali za vijiji wilayani Mkuranga wamemburuta mahakamani msimamizi wa uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali. Habari utaipata ukurasa wa ndani, ukurasa wa 7. Lakini habari Salma aliyoniuliza na natamani hapa nimpigie dokta nimuulize, ni wilaya 5 hatari zaidi kwa matende na mabusha za tangazwa. Wakati serikali ikiendesha kampeni ya kutokomeza ugonjwa wa matende na mabusha, yani ngirimaji, imeelezwa kuwa halmashauri 5 nchini bado zinaendelea kuathiriwa zaidi na maambukizi ya magonjwa hayo. Upo hapo? Ehe, nikutajie
Wapi na wapi? Nitajie. Dar es Salaam nafikiri ipo.
kwamba nikutajie,
Dar es Salaam iko yani na yenyewe nitajie.
unataka nikutajie mkoa unaongoza?
Mkoa unaongoza.
Kamata gazeti Nipashe.
Wewe Hussein. Haya, basi sawa. Basi sawa.
Kamata gazeti Nipashe.
Haya, mi ngoja nitazame gazeti Mwananchi ikiwa ni Januari ya tarehe 15 siku ya Jumatano. Hizi siku zinakaa vizuri. Leo ni Januari ya tarehe 15 siku ya
Jana ilikuwa Januari 14 siku ya Jumanne, 15 siku ya Jumatano.
leo ni Januari 15 2025.
Ndio 5 5 zimekaa sana hapo, 3 hapo.
Unaionaje hiyo?
Namba 3, namba 3 ni namba ya kuondoka kwa mujibu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha alitufundisha pale.
Ehe. Ehe. Limeisha hilo. Basi sawa, habari kubwa, Lema afyatua kiini cha tatizo, afichua jinsi mipango ya kupanga safu ya uongozi Chadema ilivyowagawa, mzozo wa mchungaji Msigwa, sakata la kina Mdee, atangaza kumuunga mkono Lissu, akimtaka Mbowe ajiondoe, asingoje sanduku la kura. Sasa hapa ni nukuu maneno ya Godbless Lema, huyu ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema naweza kusema kwa sauti, uchaguzi wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI.
Anasema uchaguzi wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI.
Nyasa kule ambako kwa kina Msigwa na kina Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, kanda ya Nyasa hii.
Ehe. Ndio.
Wanaita kanda ya Nyasa.
Ehe. Sasa anasema ulikuwa uchaguzi mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa ameonewa. Uchaguzi ule ulifanyika kihuni ili Msigwa ashindwe. Nilitweet nikasema nimeumia kwa kitu alichofanyiwa na Msigwa angeondoka siku sio nyingi. Godbless Lema ndo amezungumza maneno hayo. Ina maana Uzeini, kama hujatendewa haki katika chama chako, chama cha Uzeini, chama esi, kama hujatendewa haki ndo ukiona hujapata nafasi ndo uondoke.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, vimba yote na nini na kutetemeka mwilini.
Ni hapo ndo unapochoka katika vyama vyetu. Ehe.
Watoto wake wakaja ili kuitaka mali, akawaambia kama unataka mali mtaipata shambani.
Shambani. Haya, hapa nikiangalia.
Kwa kama shamba moja halitoi mazao, unahamia shamba jingine.
Kwa hiyo watu wanakaa katika vyama vyao kwa maslahi.
Sasa kama una maslahi unafanya nini pale? Kuna maslahi ya kutumikia wananchi.
Hapa nikiangalia ni viongozi wa mabaraza. Kuna Deogratus Mahinyila, huyu ni mwenyekiti Bavicha, ameweza kupata kura 204, lakini kuna Suzan Limo, mwenyekiti Bazecha, yeye ameweza kupata kura 96. Habari kamili ukurasa wa 4, ukurasa wa 5.
Baraza la wazee Chadema, Bazecha,
Bazecha. Bavicha.
Baraza la vijana Chadema,
Haya, basi sawa. Kwa hiyo hapa huyu Deogratus amepata kura 204.
Na Bawacha pia ipo, baraza la wanawake Chadema.
Ambapo
Na hiyo ni wazee au juu?
asante.
Hao ni wazee, wazecha
Haya, Mongela apigilia msumari ukomo wa wabunge wa viti maalum. Habari ipo ukurasa wa 15 gazeti Mwananchi. Lakini Handeni kunani, ajali za ua watu 30 ndani ya siku 20. Hapa katika habari picha ni lori lililopata ajali kijiji cha Chang'ombe Segera wilaya ya Handeni na kusababisha vifo vya watu 11 mkoa wa Tanga, likiondolewa eneo la tukio siku ya jana. Inasikitisha sana, ndani ya siku 20 kupoteza watu 30. Ni siku nyingi, yani ni watu wengi sana. Ni siku 20 kupoteza ndugu zetu 30.
kabisa kabisa.
Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini Esther Mahawe afariki, wadau wamkumbuka. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Mbozi. Esther Mahawe amefariki dunia huku viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi CCM wakimkumbuka kwa uchapakazi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa utaka kujua amezungumza nini, ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Na tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pamoja na chama. Haya, nimalize na habari ya mwisho, matukio ya utekaji. Kenya sehemu salama, hatari kwa wageni. Ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi. Yaani Kenya sehemu salama, hatari kwa wageni.
Imejitafuna hiyo, imejitafuna hiyo, imejitafuna hiyo.
Umejitafuna. Mengi zaidi ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi.
Ya kabla hujampisha rais wa Nyakyusa hapa Geoffrey Moses Kalunduka, tuna habari kadha wa kadha pia hapo unaweza ukatuambia kupitia 0786 979999 kwenye gazeti lipi, habari gani ambayo inakugusa ama inakusikitisha pia unaweza ukatueleza hapo. Lakini Habari Leo, gwiji la habari Tanzania limeandika habari kadha wa kadha, ikiwa ni Samia asema tutaendeleza majadiliano ya kisiasa. Habari hii utaikuta ukurasa wa pili. Ahidi uwazi utawala wa sheria uchaguzi mkuu, asema uchumi utakuwa kisasa, agusa na viwanda. Habari hii ipo ukurasa wa pili. Kampeni ya msaada wa sheria ya Samia kuingia magerezani. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 Salma wa gazeti ni Habari Leo. Lakini ukiangalia habari picha hapa Salma, ni Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Tanzania pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa wakati wa sherehe za mwaka mpya Ikulu Dar es Salaam. Habari picha ipo hapo. Lakini mzimu wa ajali waendelea 2025, roli la paramia watu laua 11 wakishangaa ajali.
I say, inasikitisha sana ambao tunapoona ajali, hebu kaa mbali. Pia mdongee kaa mbali, waache watu wanaweza kuokoa waokoe.
Lema azidisha mnyukano Chadema. Habari hii iko ukurasa wa 8. Lakini sheria yaja kukazia elimu ya lazima miaka 10. Habari kamili iko ukurasa wa 7.
Sijaielewa hiyo.
Sheria yaja kukazia elimu ya lazima miaka 10. Ukikamata gazeti sasa Habari Leo Salma, utaweza kuelewa mengi sana hapo.
Kwa ulianza darasa la kwanza na miaka mingapi?
Mimi hata sikumbuki nilikuwa ngapi, nilikuwa miaka mingapi, isipokuwa nachojua nilikuwa niko mkubwa sana mpaka najua kila kitu.
Mm. Mm.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema serikali itawasilisha mabadiliko ya sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 1978 ili kutungwa nyingine ambayo itamtaka ni lazima mwanafunzi akae shuleni kwa miaka 10.
Yaani akae kwa miaka 10 sijaielewa hiyo inakuwaje yani, sababu kutoka darasa la kwanza mpaka la saba ni miaka 7, au tutaongeza itakuwa kuna la 8 labda la 9 mpaka la 10, au hapo inakuwaje?
Mm, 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 mm. Sasa kama hata gazeti hili ukurasa wa ndani utaweza kuelewa mambo mengi sana. Don't push me, usinisukume tafadhali.
Mtoto akae miaka 10?
Lakini DC Mbozi afariki dunia.
Eh.
Hii habari ni mbaya sana, ukurasa wa 3 utaipata.
Mm.
Ni mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Esther Mahawe amefariki dunia katika hospitali ya kanda ya kaskazini ya KCMC Moshi alikokuwa akipatiwa matibabu. Unaelewa vizuri eh?
Mhm.
Huyu mkuu wa wilaya kabla ya hapa alikuwa Kigoma.
Mhm.
Nilibahatika kufika ofisini kwake Esther Mahawe, nikazungumza naye mambo mengi sana.
Esther huyo. Mm. Mm. Mm.
Mimi tumeguswa kama taifa kupoteza mchapakazi, mtendaji wa serikali, lakini pia ni mama mzuri sana alikuwa.
Mm.
Mimi nakumbuka wakati niko pale ofisini kwake alinipokea vizuri mno, hanifahamu, hakuna connection yoyote.
Mm. Mhm. Hamna ile
Unakumbuka ile likizo iliyopita nilifika pale, nilikuwa nimempelekea wazo la utalii wa ujirani mwema. Umeelewa vizuri eh?
Mhm.
Si nafikiri nilikwambia kwamba mimi niko na tamani kuwafanya watu wanaokaa karibu na hifadhi za kwao wazielewe kuliko wageni kutoka Ulaya, kutoka mikoa mingine.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Nikawa nimeenda kumshirikisha wazo la kupata nguvu kuhusiana na kupromote hifadhi yetu ya taifa ya Gombe ile ambayo iko karibu, iko mkoa wa Kigoma, na ukiangalia kuna vijiji vya jirani viko pale, watu wa pale hawajui kama kuna kivutio cha utalii duniani kinapatikana mkoa wa Kigoma chenye sokwe mithili ya mtu, mithili ya mtu.
Tuanze sisi wenyewe. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Sokwe mithili ya mtu. Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Ukisoma kwenye historia unaambiwa binadamu wa kwanza alikuwa ni nini, unajua mwenyewe.
Ni nafahamu.
Sasa pale kwenye hifadhi ya taifa ya Gombe kuna sokwe ambaye ana asilimia nyingi za kukaribiana na mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo nilivyofika ofisini kwake, huyu sasa mama yetu aliyelala alinipokea vizuri sana,
Mara nyingi Mm. Mm. Na kupokea wazo lako.
vibaya mno.
Hata alivyotolewa Kigoma ulisikitika.
Ndio maana nilikwambia, unakumbuka, nilisikitika sana ilivyohamishwa.
Mm. Ndio.
Yaani miongoni mwa watu waliosikitika wakati anahamishwa huyu, na mimi nilikuwemo.
Mm.
Kwa hiyo tumepoteza mtu.
Mhm. Tumepoteza mtu.
Mm.
Mbozi imepoteza mtu, Tanzania imepoteza mtu.
Mm.
Tuzidi tu kumwombea. Sisi tulimpenda.
Lakini ndio hivyo, amelala.
Ay.
Wanasema shujaa hafi, ila analala.
Na shujaa afe. Analala, anapumzika.
Maana yake ni nini?
Mm.
Yaani mtu mwenye vitu, kuna wakati vile vitu vinazaliwa kwa mtu mwingine.
Mm.
Shika hiyo.
Mhm. Nimeshika, naondoka nayo.
Kwa hiyo ndio maana hafi, akilala maono yake yanaendelea.
Mm.
Yaani huyo ndiye mtu ambaye aliwekeza kwa watu wengine. Kwa hiyo yani utasema kwamba alituambia, baba alisema.
Mhm. Mhm. Mm.
Ndio maana nikawa nakwambia siku ile, ukiwa unaona watu wanaongea sana kwenye harusi, ujue hawana imani na binti yao au kijana wao. Si unaelewa vizuri eh? Yaani ukiona wanafamilia wanaanza mwanzo, yani unampa mabibi na mabwana, ni wakati wa kumruhusu baba wa familia azungumze na binti yake ama azungumze na kijana wake.
Wanaanza mwanzo. Mm. Azungumze. Mm. Mm.
Unaanza kuona stories zinakuwa nyingi.
Mhm.
Ujue hawa wazazi hawana imani na kijana wao.
Natakiwa maneno yako matatu yamenyooka, umemaliza.
Si una imani, ulishamlea akiwa tangu mdogo.
Ehe.
Unamwambia jembe, wewe nakuamini. Hozeini, Salma, hongera sana kufunga ndoa na kutakia baraka.
Umemaliza.
Mwenyezi Mungu akusaidie, uzae, uongezeke vizazi na vizazi.
Mm. Mm. Mm.
Hayo ndiyo maneno nitakuwa kwenda kuongea pale mbele, sio kuanza helelelelele helele.
Sio tumekupa mtoto huyu. Au usimchakaze huyu.
Wewe acheni kutuchosha, wafundisheni watoto wenu kabla hawajaenda pale ukumbini.
Jamani, mnawachosha ma MC.
Na wana ukumbi tunachoka. Haleluya.
Amen.
Tunampisha hapa Geoffrey Moses Kalunduka aje kwa tusimulia habari za michezo na burudani. Kumbuka kuna pini limetoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Ni mechi ipi na wahusu? Atakuja hapa kutuambia.